بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Katika darsa ya jana tuliishia katika maneno yake muallif rahimahullahu ta'ala aliposema walihadha يتعين عليك أن تحمي نيتك من شوب الإرادة لغير الله تعالى بل وتحمي الحمى. Ndio leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika maelezo yake aliposema walilulama fi hadha aqwalun wa mawaqif بينت طرفا منها في المبحث الأول من كتاب التعالم، ويزاد عليه نهي العلماء عن الطبوليات، وهي المسائل التي يراد بها الشهرة، وقد قيل زلة العالم مضروب لها الطبل. أنا سمع الإمام الشيخ العلامة بكر أبو زيد رحمه الله تعالى وللعلماء في هذا، na wana wanawachuoni katika hili, fi hadha ay fi hathi nnas ala al-ikhlas, وللعلماء في هذا أي في حث الناس على الإخلاص أقوال ونقول mbalimbali ومواقف na mawaqif, yani aqwalun qaluha, qawli ambazo walizisema, wa mawaqif fa'aluha, aqwalun qaluha, kauli ambazo wamesema kuhusu kuwazungumzia watu kuhusu swala la ikhlas, wa mawaqif fa'aluha, na vitendo ambavyo walivifanya, tadullu ala al-ikhlas. Qala bayantu tarafan minha ay juz'an minha, bayantu tarafan minha ay juz'an minha, imebainisha juz'u katika hizo mawaqif na aqwalu za ulama في المبحث الأول في كتاب التعالم. الشيخ بكر أبو زيد على كتابه kinaitwa التعالم، katika الفصل الأول أو المبحث الأول katika kitabu chake التعالم amebainisha mawaqif za maulama kuhusu swala la ikhlas. Qala wa yuzadu alayhi nahyu alulama an at-tubuliyat, lakini hapa nitazidisha jambo ambalo kule sikulitaja. Wa yuzadu alayhi ay wa yuzadu ala dhalik nahyu alulama an at-tubuliyat, makatazo ya maulama kuhusu at-tubuliyat. Nini maana tubuliyat? Qala wa hiya almasail allati yuradu biha ash-shuhra. At-tubuliyat ni yale masaili ambayo malengo yake ni mtu kupata umashhur, analeta masail aljadida, almasail shadha, masala shadha ambayo watu hawako nayo, anayaleta kwa lengo la ili apate awe ni mashhur, ili awe ni mashhur. Hadhihi almasail tusamma bi at-tubuliyat, yanaitwa at-tubul. Tunafahamu at-tablu ni ngoma, lakini haya masala yanaitwa at-tubuliyat, masaili ya ngoma. Lakini kwa nini yameitwa at-tubuliyat? Anasema ahlul ilmi lianna laha sautun wa ranin. Masala haya lianna laha sautun wa ranin, yana sauti. Yani ukija katika mujtamaa wa watu kaleta masala mapya, lazima yale masala yatakuwa na mvumo fulani. Fasumiyat tilka almas'ala bi at-tubuliyat, yakaitwa ni masala yakafanishwa na ngoma, kama vile ngoma ilivyokuwa na sauti, kadhalika masala mapya baina ya jamii. Utaanza kusikia watu wanasema kwamba amekuja na dini mpya, amekuja na madhahabu mapya, amekuja na mambo ambayo sisi hatuyajui. Kadhalika huwa sauti. Tuko pamoja? Lakini tafsiri ya masala tubuliyat, qala wa hiya almasail allati yuradu biha ash-shuhra, ni masaili ambayo yanakusudiwa kupitia masaili hayo umashhur, hata kama masala hayo yatakuwa ni sunna. Ala sabili almithal, hayo masala yanaweza kuwa ni sunna, lakini ukiyafanya baina ya watu yatakuwa yanaita mashhur, na wewe lengo lako ni kupata huo shuhra. Fadhi tusamma min masala at-tubuliyat. Mfano wa hayo kathirun min alshabab, wengi katika vijana baada ya kufahamu kwamba ni sunna kuswali na viatu, basi mtu akawa anavaa viatu vyake anakwenda kuswali baina ya watu ambao hili jambo ni gharibu fihim. Ilikuwa wajibu kwake yeye awasomeshe kwanza, awafahamishe kwamba ni sunna, kisha ihtirazati alwajiba, mambo ya wajibu ya mtu kuswali na viatu, Je, kuswali na viatu ni sunna, ni wajib au ni mustahabba? Na sala nadhafatul masjid ni wajiba. Fa idha taarada baina alwajib walmustahab, kwa masala yale yanaweza yakabebwa katika sura fulani kwamba ni min almasail at-tubuliyya, ni katika masail ambayo yuradu minha ash-shuhra. Qala wa qad qil, na pamesemwa zallatul alim madrubu laha at-tabl. Zallatul alim, kuteleza kwa mwanawachuoni, ay khata'ul alim, mwanawachuoni anapokuwa amefanya zalla, ameteleza, madhrubu laha at-tabl, ni kosa ambalo linapigiwa ngoma, yani katika masaili tubulia. Yani inawezekana mtu akaja akachukua kosa hilo la mwanawachuoni akafanya ndiyo madhhabu yake, tuko pamoja, akafanya ndiyo madhhabu yake, liyashtahira biha, liyashtahira biha, kama inavyonasibishwa Allahu a'lam katika watu wa Makka fi ijazihim almut'a. Watu wa Makka, Abdullah ibn Abbas, kauli yao katika baadhi ya kauli zao kwamba mut'a ni jaiz, kwa aje mtu aifanye kauli hiyo ndio kauli yake, thumma ya'tamid ala man, ala Ibn Abbas, faqul hadhihi mas'ala tubuliya لأن زلة العالم مضروب لها الطبل. Yani kosa la mwanachuoni inapigwa ngoma, yani inakuwa ni maarufu baina ya watu ambao yuriduna madha ashuhra. قال وعن سفيان رحمه الله تعالى أنه قال، يعني طيب، faida gani naipata katika ikhlas katika masala tuburia? Tunapata kwamba la yatabanna ash-shakhs mas'ala liyashtahira biha. Faida kwamba la yatabanna ash-shakhs al-mas'ala liyashtahira biha, mtu hajengenezei msimamo ili awe ni mashuhuri baina ya watu. Ndio faida tunayopata au ndio alaka iliyopo baina ya mas'ala tubulia wa baina bab al-ikhlas. ما هي العلاقة بين المسائل الطبولية وبين الإخلاص؟ فالجواب أن الشخص لا ينبغي له أن يتبنى مسألة ليشتهر بها. Haipaswi kwa mtu kujengea misimamo ili awe ni mashhur au maarufu kupitia misimamo hiyo. قال وعن سفيان رحمه الله تعالى أنه قال، سفيان الثوري رحمه الله تعالى amesema, kuntu utitu fahma alquran, nilikuwa mimi nimepewa fahamu ya kuifahamu Qur'ani. Falamma qabiltu surrata, pindi mimi nilipokubali, falamma qabiltu surrata, pindi mimi nilipokubali zawadi, lakini zawadi ambayo Kiswahili neno surra sijui sisi tunaita gao, yani mathalan mtu akachota dhahabu akajaza viganja vyake viwili akakupa ile ule mjazo unaitwa surra. Tumefahamiana? Kwa hiyo falamma qabiltu surrata, pindi nilipokubali zawadi ya mgao, yani maana ya surra au fungu, naam, au fungu inaitwa surra. Qala falamma qabiltu surrata, pindi nilipokubali ile zawadi katika sura hiyo, sulibtuhu, niliondoshwa ile fahamu. Kuntu utitu fahma alquran, mimi nilikuwa nimepewa fahamu ya Qur'ani. Falamma qabiltu surrata, pindi nilipopewa zawadi kutoka kwa mfalme, zawadi hiyo alipewa na mfalme wa zama zake, nilipoikubali, sulibtuhu ay sulibtu dhalika alfahm, niliondoshewa ile fahamu, nikawa sifahamu tena Qur'ani baada ya kukubali ile zawadi. Sulibtuhu ay suliba minni dhalika alfahm, sulibtuhu ay suliba minni dhalika alfahm, iliondoshwa kutoka kwangu mimi ile fahamu ya Qur'ani. Hapa kuna faida wameitaja ahlul ilmi was sunna kwamba zawadi hii aliyopewa al-Imam Sufyan rahimahullahu ilikuwa imetoka kwa kiongozi, mfalme au raisi au zaim, kiongozi mkubwa. Wanasema ahlul ilm, masalafi salih ma kanu ya'khudhun amwala salatin liamrayn, masalafi walikuwa hawachukui pesa za viongozi, kiongozi wa serikali, raisi au alikuwa dunahu. Fakana salafu salih yanhauna an dhalik, masalafi wema walikuwa hawachukui pesa za viongozi. Limadha? Liamrayn. Al-amru al-awwal khashyata an takuna matiyata as-salatin alayhi, walikuwa wanaogopa salafu salih wasichukue pesa za viongozi ili kiongozi asiwe juu yake anamwamrisha ma yurid. Kwa pamoja na hii ni pesa za viongozi, hata wafanya biashara, ukiona kwamba nitachukua pesa yake, thumma saakunu abdan ladaihi, kisha nitakuwa ni mtumwa kwake yeye, Yani nasema kwa yale ambayo anayataka. Salafi salih, ukifungua baadhi ya vitabu vya aqida na manhaj, unaona nahyu an itiyani salatin, mlango mzima unazungumzia uharamu wa kwenda kwa viongozi au wuquf ala abwabi salatin, au utaona ahlul ilmi kanu yaibun man yaqifu ala abwab as-salatin, walikuwa wanamtia aibu yule ambaye anakwenda katika milango ya nani? Ya viongozi. Kwa ahlus sunna wal jamaa min as-salaf as-salih kanu la ya'khuduna amwal as-salatin, walikuwa hawachukui mali za viongozi. Sio kanu la ya'khuduna tu, bal kanu yuibun ala man ya'khudh amwal as-salatin, walikuwa wanamtia dosari yule ambaye katika wanawachuoni anaichukua pesa za viongozi. Limadha? Liamrain. Al-amru al-awwal khashyatan an takuna matiyat as-salatin alayhim, zile mali zisizo zikawa kwamba ni sababu viongozi kwa waongoza wao. Matiyat as-salatin ni kipando cha sultani juu yake, akawa anamwamrisha vile ambavyo anavyotaka yeye. Hadha al-amru al-awwal. Athani anna ghalib tilka al-amwal takunu min turuqin haram, ghalib min tilka al-amwal takunu min turuqin haram. Mara nyingi zile mali zinakuwa katika njia za haram, njia za riba, njia za kodi wa mashakala dhalik. Fakana ulamau salaf yatajannabuna dhalik, fakana ulamau salaf yatajannabuna dhalik. Fa idha umina hadhani al-amran, itakapoaminika mambo haya mawili kwamba pesa za huyu kiongozi ghalibu ya pesa zake ni halali, ikiwa ni daula islamia, hakuna riba, hakuna kodi, kwa pesa za ghalibu ya pesa zake ni halali, na wala huogopi kwamba atakufanya ni asa yadhrib bihi man yasha, anampiga kupitia wewe amtakaye, fayajuzu akhdhu amwali salatin. Kwa utakuta katika vitabu kuna wanawachuoni wamekataza na kuna wanawachuoni wamejuzisha. Kwa wale waliokataza binaan ala hadhaini al-amrain, na wale waliojuzisha inama yu'man min hadhaini al-amrain. Tuko pamoja? Kwa hiyo anasema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, kuntu utitu fahma al-Quran, nilikuwa mimi nimepewa fahamu ya Qur'ani. Falamma qabiltu surrata, pindi nilipokubali ile zawadi kutoka kwa kiongozi, sulibtuhu, nilinyimwa ile fahamu na ilichukuliwa ile fahamu ya ile Qur'ani. Wa hadha yadullu ala ghayati at-taqwa wal ikhlas, hadha yadullu ala ghayati at-taqwa wal ikhlas. Qala fastamsik rahimaka Allah, basi shikamana Allah kurehemu na wewe, shikamana na bilurwati alwuthqa, shikamana na kamba iliyo madhubuti. Bilurwati alwuthqa, shikamana na kamba iliyo madhubuti. Alasima, kamba yenye kukuhifadhi wewe. Alasima ay alhafidha, kamba ambayo itakuhifadhi wewe min hadhihi shawaib, kutokana na mambo haya yenye kutia dosari. Fastamsik, basi shikamana, rahimakallah, Allah kuhifadhi. Shikamana na nini? Bilurwati alwuthqa, na kamba iliyo madhubuti. Alasima, kamba ambayo itakuhifadhi min hadhihi shawaib, kutokana na haya mambo yenye kutia dosari, yani min iradati ghairi llahi fi taallumi. Qala, ipi hiyo alurwatu alwuthqa? Qala bi an takun ma'a badhli aljuhdi fi alikhlas, unatakiwa uwe pamoja na kutoa juhudi katika ikhlas. Tumeshatangulia kwamba mtu anatakiwa atoe juhudi katika kuhifadhi ikhlasi yake, hiyo ni moja katika urwatul wuthqa. Qala bi an takun ma'a badhli aljuhdi fi al-ikhlas, pamoja kwamba unatoa juhudi katika kushikamana na ikhlas, an takun shadid al-khawf min nawaqidhi, uwe ni mtu mwenye hofu kubwa katika vile vitu ambavyo vinatofautiana na ikhlas. Min nawaqidhihi ay min nawaqidhi al-ikhlas. Ma hiya nawaqidhu al-ikhlas? Ar-riya was-sum'a wa iradati ad-dunya. Kwa pamoja kwamba unatoa juhudi katika ikhlas, lakini pia uwe na hofu kubwa katika vile vitu vilivyo kinyume na ikhlas. Bi an takuna ma'a badhli al-juhdi fi al-ikhlas shadid al-khawf min nawaqidhihi 'azima al-iftiqar. 'Azima al-iftiqar ni yule mtu ambaye mwenye kujifakirisha zaidi, 'azima al-iftiqar, mwenye kujifakirisha zaidi, waliltijai, na kutegemea, ilayhi subhana, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe shadid al-khawf, kadhalika uwe ni adhima al-iftiqar, ni yule ambaye mwenye kujifakirisha zaidi, kujifanya yeye ni fakiri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika aliltija, ay adhima aliltija, ni mtu mwenye kurejea zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo pamoja kwamba unafanya juhudi katika ikhlas, sio hilo tu, lakini pia uwe ni shadidul khawf min nawaqidhihi. Qala wa yu'thar ay wa yurwa wa yu'thar an Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri ay wa yurwa an Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri rahimahullahu ta'ala qawluhu, na imepokelewa kutoka kwa Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri. Na sigha hii ya yu'thar wa yurwa au waruya wa qila, ahlul ilm wanasema ni sighat at-tamrid, inaitwa ni sighat madha at-tamrid, wa yu'thar wa yurwa wa qila, hizi zinaitwa sigha at-tamrid allati tadullu ala tad'if al-maqula, nafahamisha kwamba ile kauli sio kawi sana. Wallahu a'lam. Qala ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kupambana na kitu. Ma alajtu shay'an, sijawahi kupambana na jambo lolote, ashadda alayya, jambo ni gumu zaidi kwangu mimi, min niyyati, kuliko nia yangu. Sijawahi kupambana na jambo gumu zaidi kuliko nia yangu. Yani nia ni jambo gumu zaidi ambalo linapaswa Muislamu apambane nalo kulielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ameyataja muallif rahimahullahu ta'ala, ni maneno ya Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, lakini katika Siyaru A'lami Nubala yamekuja maelezo haya kadhalika. Jaa fi Siyar A'lami Nubala للإمام الذهبي رحمه الله في ترجمة سفيان الثوري، katika maneno haya amesema ma alajtu shay'an ashadda alayya min nafsi. Hapa imekuja ma alajtu shay'an ashadda alayya min madha, min niyyati. Katika Siyar A'lam an-Nubala imekuja kwa lafzi ma alajtu shay'an ashadda alayya min nafsi marratan li wa marratan alayya, sijawahi kupambana na kitu kizito zaidi yangu kuliko madha, kuliko nafsi yangu. Marratan li, kuna baadhi ya wakati naiweza nafsi yangu ninakuwa imesimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa marratan alayya, na kuna baadhi ya wakati nafsi inanishinda, inakuwa ni dhidi yangu, naelekewa kwa siku wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha dhakarahu al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi Siyar A'lam an-Nubala fi tarjumat al-Imam ath-Thawri. Na malengo katika kauli hii ya Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala ni kujifundisha kwamba ikiwa huyu ni imam kabir min a'immati hadha ad-din, ni katika wanawachuoni wa dini hii, lakini anayasema maneno haya kwamba anapambana na nafsi yake au na nia yake katika kuielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama baluka ayuha at-talib, vipi wewe ambaye ni mwanafunzi mdogo ambaye katika zama hizi za mwisho ambayo takathara fiha alfitan walmihan. فنسأل الله سبحانه وتعالى العفو والعافية. قال الخصلة الجامعة لخير الدنيا والآخرة. وعن عمر بن ذر أنه قال لوالده، نكتبك عمر بن ذر رحمه الله تعالى أنه قال لوالده، kwamba yeye alisema kumwambia baba yake, ya abi, e baba yangu, malak, una nini wewe? Idha wa'adta an-nas akhadhahumul buka, unapowawaidhi watu huwa wanalia. Akhadhahumul buka, inawachukua wao kilio, huwa wanalia pindi unapowapa wao mawaidha. Wa idha wa'adhahum ghayruk la yabkun, na wanapopewa mawaidha na asiyekuwa wewe hawalii. Yani kuna tofauti gani baina yako wewe unapotoa mauidha watu wanalia, na anapokuja mtu mwingine kutoa mauidha watu hawalii? Kuna tofauti gani? Faqala ya bunay, yule mzee akasema, mtoto wangu, laysat an-naihatu thukla, haikuwa muombolezaji aliyekutwa na msiba. Laysat an-naiha athukla, an-naiha yule mwenye kuomboleza ambaye yeye ameguswa na ule msiba mubashara. Mithla an-naihati al-mustajara, mfano wa muombolezaji aliyeajiriwa. Huu ni mfano wa Kiarabu. Baada kutoka hapo ikachukuliwa kama vile ni mfano wa Kiarabu. Laysat an-naihatu thukla, hakuwa muombolezaji aliyeguswa na msiba. Mithla an-naihati almustajara, mfano wa muombolezaji aliyeajiriwa. Tunafahamu kwamba katika baadhi ya misiba ya watu wasiokuwa na dini huwa wanaajiri watu kwa ajili ya kuja kulia pale msibani. Kwa anavolia muombolezaji aliyeajiriwa si kama vile anavolia muombolezaji ambaye ni msiba wa kwake. Na tunaona hapa kuna lafdhi ya an-naiha, kwa ni mwanamke.
Wanasema ni mwanamke ambaye amefiwa na mtoto wake, kilio chake tofauti na mtu ambaye ameajiriwa, itafanana? Aljawabu la. Yule ambaye amefiwa na mtoto wake, fayakunu bukauha min samimi qalbiha, analia ndani ya moyo wake hasa kiukweli kabisa. Ama almustajara fahiya mustani'a, anakuja pale kuwaonyesha watu kwamba analia na wala afanye nini na wala alii. Falmuradu min kalami Abi Dharr hadha, kwa muradi wa maneno ya huyu mwanawachuoni hapa ni kwamba mimi ninapowaidhi watu nachukulia kama yale mauidha ni kazi yangu, fayakhruju kalami min sadri wa min qalbi, maneno yangu yanatoka ndani ya kifua changu yanaingia katika kifua cha wale wasikilizaji, falidhalika yabkun. Lakini wenzangu wanakuja kutoa mawaidha ambao sio mimi, fahaulai min babi ish annaiha almustajara, wanafanya tu min babi mashi alhal au dharri ramad ala aluyun, wao wanafanya kama kuwatupia macho mchanga tu, lakini hawakusudii hasa lillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi ninapozungumza nazungumza kanaihati thukula, wao wanapozungumza kanaiha almustajara. وهذا يدل كذلك على كمال الإخلاص. والمراد منه أي من هذا الأثر أن بقدر صدقك في الكلام، بقدر صدقك في الكلام، بقدر صدقك في الكلام، hapa hayapo, hii ni faida tu. Asa biqadri sidqika fi الكلام biqadri ta'thirika fi qulubi الناس, kwa kadri utakavyokuwa ni mkweli katika maneno unayozungumza ndivyo utakavyoathiri katika mioyo ya wanaokusikiliza. Ikiwa maneno hayo unayozungumza lillah subhanahu wa ta'ala wa khariju min qalbi, sayadkhul fi qulubi sami'in, yataingia katika nyoyo za wenye kusikiliza. Qala alkhaslatu aljami'a, jambo lenye kukusanya. Alkhaslatu aljami'a, jambo lenye kukusanya, li khairi dunya wal akhirah, kwa khairi mbili za duniani na akhirah. Fahamu kwamba jambo ambalo litakusanya khairi za dunia na khairi za akhira, mahabbatullahi ta'ala wa mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa tahqiquha bitamahhudhi almutaba'a wa qufuwi al-athari lilma'sum. Katika maneno haya muallif ametaja mambo matatu, ambayo mambo haya matatu yote yanahakikisha jambo moja. Jambo moja ni alkhaslatu aljami'a li khairi dunya wal akhirah. Anataka atufahamishe ni jambo gani hilo ambalo linakusanya khairi zote za duniani na akhira. Ni jambo gani hilo? Anasema ni mahabbatullah, hilo jambo la kwanza. Jambo yani unwan ni alkhasla aljami'a li khairi dunya wal akhirah. Utapataje khairi za dunia na akhira? Kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni mahabbatullahi tabaraka wa taala, jambo la pili mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Utapataje jambo khairi za dunia na akhira? Utapata kwa mambo mawili. Jambo la kwanza mahabbatullahi tabaraka wa taala, kumpenda Allah subhana. Jambo la pili mahabbatu rasulihi alayhi salatu wassalam. Tuko pamoja? Tayib. Lakini vipi utaweza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake? Hilo ni jambo la tatu. Kwa muallif rahimahullahu ta'ala hapa ametutajia mambo mangapi? Mambo matatu. Mambo haya matatu tunahakiki jambo hilo jambo moja. Jambo lenyewe ni kupata kheri za dunia na kheri za akhira. Tutazipataje? Kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni mahabbatullah na jambo la pili ni mahabbatu ar-rasul alayhi salatu wassalam. Tutapataje mapenzi ya Allah na mapenzi ya mtume wake? Kwa jambo moja. Qala wa tahqiquha, na kuhakikisha haya mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake bitamahudhi almutabaa, ni kwa kumfuata bwana mtume sallallahu alayhi wasallam safi. Tamahudhu almutabaa ay an taj'ala mutaba'ataka lirrasul mahidha, ujalie mutabaa wako bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni mutabaa safi, yani unamfuata bwana mtume sallallahu alayhi wasallam pekee. Wala tutabi' ghaira ar-rasul alayhi salatu wassalam mutaba'atan mutlaqa bitamahudhi almutabaa, mutabaa wako ukawa ni mutabaa safi. Tumeelewa na sijui nini maana mutabaa safi? Mutabaa ambao hauna ushirika ndani yake. La tutabi' illa ar-rasul alayhi salatu wassalam. Wa qufuwi al-athar, qufuwi ni masdar, masdar kitendo qafa yaqfu qufuwan. Hata ile aya inasemaje? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Sikia baadhi ya mashekhe wanasema wala taqif, wala sio wala taqif, ile ni qafa yaqfu kufuwan, ay wala tatba' ma laysa laka bihi ilm.
Wala tatba' ma laysa laka bihi ilm. Kwa na hapa wakufuwi al-athar ay wa mutaba'ati al-athari lilma'sum, na ufuate athari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tutapata hilo jambo al-khasla al-jami'a li khairi dunya wal akhirah kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hatuwezi kuhakiki kumpenda Allah na kumpenda Bwana Mtume isipokuwa kwa kumfuata Mtume peke yake na kufuata athari za Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Hapa kuna faida wanasema ahlul ilm, mahabbatullahi ta'ala, mahabbatullahi tabaraka wa ta'ala taj'al al-insan yas'a ila ta'atihi tabaraka wa ta'ala wa irdaihi, fa inna al-muhibba yas'a fi irdai mahbubihi. Yani ikiwa unampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaenda mbio kumtii Allah na kutaka kumridhisha. Kwa sababu gani? Fa inna al-muhibba yas'a fi irdai mahbubihi, kwa sababu mtu mwenye kumpenda mwenzake basi anaenda mbio kufanya yale mambo atakayomridhisha yule mpenzi wake. Kadhalika kama sisi tunampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutafanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mahabbatu rasul alayhi salatu wassalam fa innaha tahmilu al-insan ala mutaba'atihi. Mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule anayempenda Bwana Mtume atamfuata. Limadha? Lianna almuhibba yuqallid mahbubahu, kwa sababu ada ya kawaida mapenzi, unapompenda mtu basi unakuwa unamqallid. Ndio maana leo vijana unakuta wananyoa kama wanavyonyoa wachezaji mpira, kama wanavyonyoa wasanii. Limadha? Li'annahu yuhibbunahu. Fa inna almuhibba yuqallid mahbubahu. Kwa tukimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha yajuruna ila taqlidihi sallallahu alaihi wasallam, itatupelekea hilo kumqallidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kitabia tu ya maumbile almuhib yuqallid mahbubahu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Semeni enyi watu, ikiwa mnampenda Allah tabaraka wa taala basi nifuateni. Ni dalili ya wazi kwamba mutaba'atu rasul alamatun ala mahabbati llah, kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya kwamba wewe unampenda nani? Allah tabaraka wa taala. Na mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atawapenda, sito atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasamehe madhambi yenu. Wanasema ahlul ilmi wa sunna kwamba Mtume sallallahu alayhi ahlus sunna wal jamaa yuthbituna almahabba min janibain. Ahlus sunna wal jamaa yuthbituna almahabba min janibain, fallahu yuhibbu wa yuhabbu, Allah yeye anapenda na pia anapendwa. Yani sisi tunaweza tukampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tabaraka wa ta'ala ameshathibitisha kwamba anawapenda baadhi ya waja wake. Khilafan li ahli albid'a, tofauti na watu wa bid'a wanasema kwamba Allah la yuhibbu wa inma yuhibbu, kwamba Allah hawezi kupenda lakini yeye anafanya nini? Anapendwa. Ahlu sunna yuthbituna almahabba min janibain, fallahu yuhibbu wa yuhabbu. Qala rahimahullah, anasema fabiljumla fahadha aslu hadhihi alhilya, haya tuliyoyataja hapa, fahadha ismu ishara yaudu ila almahabba, pale aliposema falkhaslatu aljamia li khairi dunya mahabbatu llah mahabbatu rasul, anasema fahadha aslu hadhihi alhilya, fahamu kwamba asli ya hilia hii ni haya mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake. Qala wayakaani, na yanatokea hayo wayakaani ay wayakun wayakunani, wayakaani ay wayakunani. Mambo haya mawili yapi hayo? Mahabbatullah wa mahabbatu rasul alayhi salatu wasalam, yakaani ay wayakunani minha ay min hadhihi alhilya mawqi'a at-taj min alhulya, min alhilya, mawqi'i ya taj, katika hili pambo letu. Kama hili pambo letu tumepamba kuanzia juu, basi taji lile ambalo linavalishwa kichwani, basi taji la hilia yetu hii ni madha? Ni mahabbatullah wa mahabbatu rasul alayhi salatu wasalam. Qala fa ya ayuha tullab, enyi wanafunzi, ha antum, enyi nyie, haula, ha antum haula, enyi nyie. Fa ya ayuha tullab, enyi wanafunzi, ha antum haula, enyi nyie, tarabba'tum lidarsi, tayari mmeshakaa sasa kwa sababu ya kusikiliza darsa. Tarabba'tum, mmekaa jilsatu tarabbu'. Jilsatu tarabbu' ni ipi? Ni kama hivi tulivyokaa sisi. Unasema kule Zanzibar mkao wa kipolo.
Kwa kipolo cha mchele ukikila kinajipoteka. Kwa hiyo anasema ha antum haulai tarabba'tum, mmekaa jilsa tarabbu. Jilsa tarabbu ni hii ambayo tumekaa lidarsi, kwa ajili ya darsa. Wataallaqtum, na mmefungamana. Wataallaqtum, na mmeshikamana. Bianfas, sio anfus, bianfas ilaq, ay biathman ilaq. Anfas sio anfus, anfus ni jamu ya nafsi, lakini bianfas ni athman ilaq, kwa mmeshikamana na kitu chenye thamani zaidi ambayo ni talabul ilm. Ameitia kwenye mabano talabul ilm ni kitu ambacho kina thamani zaidi ambacho mmeshikamana nacho. Qala fa usikum wa nafsi, ninawahusia nyinyi na nafsi yangu mimi, bitaqwa Allahi azza wa jal, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fi sirri wal alaniya, katika siri na wazi. Fahiya al-udda, fahamuni, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio maandalizi. Fahiya al-udda, kiambiwa fatazawwadu fa inna khaira zadi madha at-taqwa, fahiya al-udda, ndio maandalizi. Wa hiya mahbatu al-fadhail, fahamu kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mahbat al-fadhail, ay makan hubut al-fadhail. Mahbat ala wazni maf'al, ay ismu makan. Mahbat al-fadhail ay makan hubut al-fadhail, ni sehemu ambayo fadhail zinateremka. Zinateremka wapi? Taqwa. Kwa mtu ambaye mwenye taqwa tatanazzal alayhi al-fadhail. Kwa mahbat ay makan hubut al-fadhail. Qala wa mutanazzal al-mahamid ay makan an-nuzul al-mahamid, na ni sehemu ambayo inateremkia sifa njema. Sifa njema na kusifiwa kunamteremkia mtu ambaye ana taqwa. Wa hiya mab'athu al-quwwa, ay sababu wujudi al-quwwa, mab'ath al-quwwa. Taqwa ni sababu ya kupata nguvu za kiimani, nguvu za kiimani. Qala wa mi'raj as-sumu, na taqwa ndio ngazi ya kupanda katika fadhail. Wa mi'raj as-sumu ay wa mi'raj sumu ila al-fadhail, ni ngazi. Mi'raj tunafahamu ni ngazi, tunafahamu Isra wal Mi'raj. Qala warabit, na ndio arrabit alwathiq, na kiunganishi kilicho madhubuti. Taqwa ni kiunganishi kilicho madhubuti. Warabit alwathiq ni kiunganishi kilicho madhubuti ala alqulubi anil fitan, ndivyo anil fitan, kiunganishi juu ya nyoyo, kinaunganisha baina ya nyoyo ya mtu na fitna, yani kinaunganisha kwa kumwepusha mtu na fitna. Angesema mathalan warabit alwathiq ala alqulubi ala alfitan, ingelikuwa taqwa ni kitu ambacho kinakuunganisha uelekee katika fitna, lakini arrabit alwathiq ala alqulubi an alfitan ni kiunganishi kilichokuwa madhubuti kinachokutenga na fitna. An lilmujawaza wa ala lilistila, an alfitan kwa maana ya kinakuweka mbali na fitna. Ndio maana wacha Mungu wengi hawaingii katika alfitan. Qala fala tufritu, basi msifanye ifrat wala msizembee katika suala hilo la taqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Tayib, nafikiri hapa wakati utakuwa umekuja katika darasa itakayokuja insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea katika kauli yake aliposema kun ala jaddati salafi salih wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.